Hebu niongee na wale akina mama na wasichana ambao ni waimbaji na pia ni akina mama wa kanisa. Kwa nini tunawaona akina mama wengi sana sana wa SDA na wasichana ambao ni wa SDA unapata wanashuka nywele? Kwa nini tunawaona akina mama wengi, wengine ni wake wa elders, wengine ni wa viongozi makanisani, na hawa wanajua kusoma Biblia, lakini tunawaona huwa wanashuka nywele? Sielewi kama mnayaelewa haya maandiko. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9 inatuambia jinsi wanawake ambao ni wa kanisa na wasichana ambao ni wa kanisa wanavyostahili kuvaa. Haimruhusu mwanamke kuvaa nguo ambayo ni aibu. Mwanamke akaweza kuvaa nguo ambayo ni ya kuficha uchi wake. Na pia maandiko hayo yanatuambia ni vyema mwanamke asiweze kushuka nywele. Sasa tunataka tuulize nyinyi akina mama na nyinyi wasichana, haya maandiko nyinyi mnayajua? Kwa hivyo kama hujui, tafadhali, kuna venye Biblia imetuambia akina mama na wasichana pamoja na watoto mnavyostahili kukaa. Ukipata muda wewe soma kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2:9. Haya mambo utayaona hapo. Kwa hivyo akina mama na wasichana ambao ni wa kanisa, haya maandiko ni kwa ajili yenu, tukaweze kuvaa venye Biblia inavyotuambia. Tusituachilie hivyo, tusiwaachilie hivyo. Jamani, tumeelewana? Tukutane kanisani. Muwe na wakati mwema.